Bwana Yesu asifiwe, wasikilizaji na wafuatiliaji wote mnaonifuatilia katika kipindi cha asubuhi ambacho kinaitwa Nuru ya Asubuhi au Morning Light. Nataka niwasalimu nyote katika jina tukufu na takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tena Mungu ametujalia neema kwamba tumeiona siku nyingine mpya aliyoifanya, na Mungu ametujalia pia kupata ujumbe ambao ametuandalia kwa ajili ya kutuongoza tena kutembea nao katika siku hii ya leo na kutusaidia si tu siku ya leo, lakini siku nyingine zote zilizosalia za maisha yetu, kwa sababu tukiutumia ujumbe wa neno la Mungu haupitwi na muda wala hauwi nje ya wakati, bado utafanya kazi siku zote na maishani mwetu. Nataka nisome mstari mmoja katika habari ndefu ambayo wengi wetu tunaifahamu katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 17 na mstari wa 32. Nitasoma mstari huo tu katika habari hiyo ndefu. Mstari unaosema, Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Jambo ambalo nataka tuliongelee katika siku ya leo ni kwamba yaliyowashinda wengine yaone kama fursa kwa ajili yako. Yaliyowashinda wengine ni fursa kwa ajili yako. Nataka nizungumze jambo ambalo nadhani laweza kuwa la msaada sana kwetu wote, kwa sababu kuna hali ya kuzoea kuchukulia kwamba jambo lililowashinda wengine ni jambo la kupita mbali nalo, kwa sababu wewe pia litakushinda, na kwa sababu hiyo hujisumbui, maana usije ukaaibika kujaribu kufanya jambo ambalo hata wengine ambao unawajua lilikwisha kuwashinda, na wengine unaowafahamu ni kama unaona kama wana sifa zaidi yako, walikuwa wana uwezo zaidi ya uwezo ulionao. Kama ni fedha walikuwa nazo kuliko wewe ulivyo. Kama ni miaka ya kuishi, umri ni wakubwa kuliko wewe. Kama ni uzoefu wa mambo hayo, wao wana uzoefu zaidi yako. Kama ni mafunzo, wana ujuzi kuliko ujuzi wa kwako. Kama ni umaarufu, pengine wana umaarufu kuliko wewe. Sasa kama walishindwa, wewe unaanzia wapi na unaanzaje? Hiyo ni tendency au ni hali ambayo imejijenga katika akili na fahamu zetu. Kuna mambo tunayaacha, kumbe Mungu alifanya tuyaone na alifanya yaje mbele yetu kwa sababu anataka kujitukuza na anataka atupe fursa. Na siri moja ambayo inaweza ikakusaidia kuweza yaliyoshinda watu maarufu kuliko wewe, yaliyoshinda watu wenye ujuzi kuliko wewe, yaliyoshinda watu ambao wanadhaniwa wana akili kuliko wewe, wanaodhaniwa wana uzoefu kuliko wewe, wanaodhaniwa ni wakubwa kuliko wewe. Siri ya kuweza jambo lililowashinda ni wewe kuwazidi Mungu, kuwazidi kuwa na Mungu. Wanaweza wakakuzidi uzoefu, lakini wasikuzidi kumjua Mungu. Wanaweza wakakuzidi ujuzi, lakini wasikuzidi imani katika Mungu. Wanaweza wakakuzidi taaluma, lakini wasikuzidi mahusiano na Mungu. Wanaweza kakuzidi umri, lakini wasikuzidi hekima ya Mungu. Wanaweza kakuzidi kwa vigezo vingi vya kiduniani, lakini wasikuzidi vigezo vingi vya kiroho.
Na hiyo ni moja ya sababu kubwa inaweza ikakusaidia wewe. Yote yanayoonekana yamewashinda kwako wewe yakawa fursa. Biashara walizojaribu wakashindwa, wewe ikawa ndiyo fursa na soko kwako. Kazi walizojaribu kuzifanya zikawashinda, kwako wewe zikageuka kuwa ndio fursa ya peke yako na mahali pa Mungu kukuinua kutokea hapo. Huduma ambazo ziliwashinda walijaribu hazikusogea mbele, kwako wewe ikawa ndiyo nafasi ya Mungu kukudhihirisha kwamba wewe ni mtumishi wake katika namna zote. Usijaribu kuogopa kilichoshinda wengine, bali ona kilichoshinda wengine kwamba hiyo ni nafasi yako, hiyo ni fursa yako wewe. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Habari tuliyoisoma inayomhusu Daudi, Goliati pamoja na majeshi ya Israeli inaweza kuwa jambo la sisi kujifunzia katika somo hili ambalo nalifundisha na ujumbe ambao na uhubiri asubuhi ya leo, kwamba kulikuwa na watu wakubwa zaidi kuliko Daudi. Wengine walikuwa ni kaka zake wa kuzaliwa nao, kaka zake wakubwa watatu. Yeye alikuwa mtoto wa mwisho katika familia ya watoto wanane, na watatu kati ya hao wa mwanzoni walikuwa kwenye hiyo vita. Lakini kulikuwa na majemadari wengine wa vita wazoefu katika nyakati hizo, akiwepo mkuu wa majeshi wa nyakati hizo Abneri mwana wa Neri. Alikuwepo jemadari ambaye yeye alikuwa ndio kiongozi kabisa wa vita yote, Mfalme Sauli wa Israeli, ambaye yeye amekuwa akiongoza vita kadha wa kadha hata kabla ya vita hiyo. Lakini kulikuwa na upande wa Wafilisti ambapo kulikuwa na jemadari wao akiongoza vita, jina lake akiitwa Goliati, na jeshi lingine kubwa sana la Wafilisti waliokuja kukabiliana na jeshi la Israeli. Na kila walipokuwa wakiamka asubuhi waende vitani, huku akipiga kelele za vita, mara alitokea Goliati. Na alipotokea Goliati, wote walikuwa na morale ya vita, wakiwa wanataka kuinuka waende, huku wanapiga kelele za vita. Wote walinyamaza kimya, wakarudi nyuma na wakaanza kujificha. Jambo hilo likajirudia kwa siku 40 mfululizo. Siku ya 40 ikatokea Daudi, mtoto mdogo ambaye hajawahi kwenda vitani hata vita moja, wala hajawahi kujifunza mafunzo yote ya vita, wala hana silaha za kivita, wala nyenzo zinginezo za kivita. Ameenda kwa kazi maalumu kule kwenye uwanja wa vita. Maandiko anasema baba yake alimtuma aende kuwasalimia nduguze na kuwapelekea chakula ambacho baba alikuwa akiwatumia pamoja na jemadari wao au akida wao. Na wakati alipokuwa amefika pale, akakuta ndio siku, ndio asubuhi au ndio wakati ambapo yule mtu ameinuka kuwatukana Waisraeli wakati walipokuwa wameanza kupiga kelele za vita wakienda kukabiliana na majeshi ya Wafilisti. Ghafla akatokeza Goliati. Waliokuwa wanapiga kelele za vita wote wakanyamaza kimya, wakaanza kurudi nyuma na kujificha. Daudi jambo lile likamshangaza sana. Mbona walikuwa na inuka kama wana morali ya kwenda kupigana, halafu mtu mmoja peke yake amewatisha, wamerudi nyuma. Akauliza, jambo gani hili? Mtu huyu anayewatukana namna hii na kutukana majeshi ya Bwana, mtu akimuua atafanyiwa nini? Wakamweleza, mfalme ametoa ahadi kwamba atakayemuua huyu atapewa binti wa mfalme kuwa mkewe, lakini pia atatajirishwa kwa kila utajiri na mfalme, lakini pia familia yake watakuwa huru katika Israeli, maana yake hawatatozwa kodi tena. Jambo lile Daudi alipolisikia akamwendea, akaomba umpeleke kwa Sauli. Walipompeleka kwa Sauli, alisema neno hilo tulilolisoma, asizimie mtu yeyote moyo.
Yoyote asizimie moyo, kwa sababu mimi mtumishi wako nitapigana na huyu Mfilisti. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Kwangu mimi nilipoona wameshindwa, kwangu mimi nimeona hii ni fursa yangu. Watu wote, kuna zawadi kubwa kama hizo zimeahidiwa, lakini wamezikosa kwa sababu hawana ujasiri wa kupigana, wala hawajiamini kwamba wanaweza kupigana Goliati. Lakini kwangu mimi nimefika nikakuta kuna zawadi zinatangazwa na hakuna mtu amepata sifa ya kuzichukua. Mimi nikaona hii ni fursa, nimeona mimi nizichukue, mimi nitapigana na huyu Mfilisti. Kwa nini? Akaulizwa kwa nini? Akasema, mimi nina Mungu, wengine wote wana silaha, wana mafunzo ya vita, wana uzoefu wa vita, akiwemo na Goliati. Lakini jambo moja watu pengine hawana, na kama wanalo hawajui kama wanalo, na hawajajitambua kama wanalo, ni kwamba mimi nina Mungu. Mimi namjua Mungu zaidi, Bwana wa vita, Mungu wa vita, mimi ndiye ninayemjua zaidi. Niliwahi kupigana na dubu, nikapigana simba kwa jina la huyu Mungu. Mimi sitapigana kwa uzoefu wala kwa ujuzi wala kwa mafunzo, mimi nitapigana kwa jina la Bwana. Hilo ndilo jambo na wazidi. Na mimi nataka nikwambie msikilizaji na mtazamaji unayenitazama katika program hii ya Morning Light kwamba ukiwazidi watu Mungu, umewazidi kila kitu. Ukiwazidi watu kumjua Mungu, umewazidi vitu vingi. Ukiwazidi watu imani katika Mungu, umewazidi utajiri mkubwa. Imani katika Mungu, umewazidi watu nguvu kubwa sana. Ukiwa na ujuzi katika kulitumia jina la Bwana wa majeshi, umewazidi mambo makubwa sana watu wengi, umewazidi mambo mengi makubwa. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inatuonyesha historia hizo haikutokea kwa Daudi tu. Hata kule Misri nyakati za Yusufu watu walishindwa. Mfalme aliota ndoto, watu waliokuwa na uzoefu wa kutafsiri ndoto walishindwa. Wengine walikuwa wanatumia hata nguvu za mapepo kutafsiri ndoto. Mapepo ya utambuzi yalikuwa yakiwasaidia kutafsiri ndoto, lakini hata hao pia walishindwa. Wanaojua kusoma mafundo na kusoma nyota nao walikuwa wakijaribu kutafsiri ndoto za watu, na pengine mara kadhaa zingine waliziweza, lakini hii ya mfalme iliwashinda. Lakini kukatokea mtu ambaye yeye ni mdogo na ni mgeni katika nchi, watu hawamjui, ni mgeni tena, ana sifa ya kuwa mtumwa na ni mdogo kwa umri. Lakini jambo moja wanaomzidi umri hawana, ni Mungu wa majeshi, au Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na Mungu mwenye fasiri zote za ndoto. Wao hawakuwa naye. Hilo aliwazidi. Aliwazidi imani katika Mungu, japokuwa walimzidi uzoefu. Walishafanya mambo mengi makubwa, yeye hajafanya mengi makubwa, lakini ana Mungu aliyewahi kufanya mengi makubwa kuliko mwanadamu awaye yote. Huyo ndiye aliyekuwa anajivunia na ndiye aliyekuwa anawazidi wengine wote. Kwa hiyo ikawa ni fursa yake, kitendo cha wao kushindwa ikawa ndiyo fursa yake, na ile fursa ikamwinua akawa mtawala juu yao wote, japo kuwa ni mdogo wao wote, japo kuwa wengine ni watawala wazoefu na yeye ndiye anaanza kwa mara ya kwanza kutawala, lakini kwa sababu ana Mungu mtawala wa vitu vyote tangu milele na hata milele, alimudu kutawala kuliko wao, kwa sababu ile fursa aliipata kwa sababu aliwazidi Mungu. Ndicho kitu pekee alichowazidi. Si hivyo tu, jambo kama hilo hilo lilitokea Babeli. Mfalme Nebukadreza aliota ndoto na watu wote wakashindwa kuitafsiri, mpaka mtu mmoja alipokuja kusema kuna mtu ambaye miungu watakatifu wamo ndani yake, huyu anaweza akatafsiri hiyo ndoto. Yesu Kristo asifiwe. Danieli akaitwa, akaenda akamwambia mfalme, sio mimi naye tafsiri ndoto, lakini Mungu aweza kutafsiri ndoto, naye akaitafsiri. Kristo Yesu asifiwe.
Mambo hayo yametokea mara nyingi sana, hata nyakati za Belshaza mfalme wa Babeli ambaye alikuwa ni mwana wake Nebukadreza, naye aliona maono ya kwamba mkono unaandika ukutani maneno yanayoandikwa na kusomeka Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Watu wakajaribu kuyasoma hata kusoma tu wakashindwa, achilia mbali kuyatafsiri, kuyasoma peke yake kukawashinda. Lakini alipotokea Danieli, wakati wote wameshindwa, wenye hekima na wachawi wa Babeli wameshindwa kwa sababu hawana Mungu. Lakini Danieli mwenye Mungu watu wakamwambia mfalme, kuna mtu aliwahi kutafsiri ndoto nye enzi za nyakati za baba yako, ukimwita huyu anaweza. Na alipokuja akayasoma yale maneno yaliyoshindikana kusoma na watu wengine, na akatafsiri tafsiri yake. Na alipoyatafsiri Danieli, naye Mungu akamtukuza katika ufalme wa Belshaza. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Kwa maana hiyo, nataka kuambia ndugu zangu ya kwamba usiogope yaliyoshinda watu wengine. Usikimbie biashara waliokimbia wengine. Usikimbie huduma waliokimbia wengine. Usiogope mahali wengine walienda kafanya kazi wakashindwa, kwa sababu pana sifa ya ugumu. Usipaogope, wewe nenda hapo. Hapo ndipo Mungu anataka kukutukuza. Hapo ndipo Mungu anataka kukuinua. Usiogope kukutana na watu wanaoogopwa na watu wengine, kwa sababu hapo ndipo Mungu anapotaka kukutambulisha. Usiogope kwenda mahali wengine walipoogopa kwenda au waliposhindwa kwenda, kwa sababu hapo ndipo Mungu anapotaka kukufungulia milango na kukupatia mipenyo. Wewe nenda hapo, kwa sababu jambo moja watu wengine wote hawakuwa nalo ni huyo Mungu uliye naye. Wewe nenda na huyo Mungu, utaingia mahali hawakuingia, utaongea na watu hawakuongea nao, utafanya mambo hawakuweza kufanya, utanena mambo hawakuweza kunena, utatenda mambo hawakuweza kutenda, utafanikisha mambo ambayo hawakuyafanikisha, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Na hilo ndio jambo ambalo unatakiwa kuliona kwamba Mungu amekutunzia hiyo fursa. Kuna watu wamekataa fursa, kumbe zilikuwa ni fursa Mungu alikuwa amewatunzia. Wakasikia maneno ya watu, alikuja fulana akashindwa, kumbe hiyo ni fursa Mungu alikuwa amekutunzia. Hebu itumie sasa hiyo fursa ambayo Mungu alikutunzia. Yale unayotaka kuyaogopa ni fursa Mungu aliyekutunzia. Hebu itumie hiyo fursa, utauona mkono wa Bwana, na hapo ndipo Mungu anapotaka kuinua kutokea kwenye chanzo hicho. Na Mungu wa mbingu na nchi akupe maarifa na uelewa na akili njema ya kuyaelewa haya ninenayo katika jina la Yesu. Na Mungu wa mbingu na nchi akubariki asubuhi ya leo. Tuombe. Baba Mtakatifu, nina imani kubwa napoombea watu wote ambao roho ya uoga na kutokuamini na kutokujiamini ilikuwa imewatesa na kuwafunga, kwa sababu walidhani wao ni kama watu wengine, wanaweza kushindwa na yaliyoshinda wengine, na wanaweza kuweza tu yale ambayo hata wengine wanayaweza. Asubuhi ya leo umetukumbusha kwamba si kwamba twaweza tu yale ambayo hata wengine wanayaweza, si kwamba twaweza kufanya yale tu ambayo hata wengine wanayafanya, lakini umetuweka katika nafasi ya kuweza kufanya hata yale ambayo wengine hawakuyaweza kuyafanya, yaliwashinda. Mahali hapakuweza hawakuweza kuingia, ndipo hapo tunapoweza kuingia. Mambo hawakuweza kuyanena, hayo ndio twaweza kuyanena. Baba Mtakatifu, naomba kila mmoja mwachile katika nguvu kabisa na ujasiri katika hii neema niliyohubiri asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nikiamini kwamba hayo yametendeka kwa jina la Yesu, amen.